Hapa ni mkoani Tanga katika wilaya ya Lushoto. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabazi, na hapa tupo katika kata ya Mlola ambapo inajengwa VETA yenye thamani ya shilingi bilioni 2.6, na hii ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti Lazaro, ambayo yeye ameiita kwamba mama anaupiga mwingi, pochi ya mama imefunguka na baada ya kufunguka imeleta fedha hapa. Tumefika hapa kwa ajili ya kujionea kile ambacho kimefanyika hapa. Majengo yameota kama uyoga, wenyewe wanasema wenyeji wa hapa.
Chakula na jiko. Jengo namba 6 darasa au tunasema darasa la masomo mtambuka. Jengo namba 7 nyumba ya watumishi ambao tu tunasema zinaishi familia mbili. Jengo namba 8 nyumba ya mkuu wa chuo. Jengo namba 9 tuna chuo cha staff, tuna chuo cha wasichana, tuna chuo cha wavulana. Jengo namba tuna kituo cha kuzalisha umeme ambao tunasema ni powerhouse. Kuna kibanda cha mlinzi, bweni la wavulana, bweni la wasichana. Mpaka leo tunapozungumza tarehe ya leo, ujenzi wetu umekamilika kwa asilimia 87.
Nichukue fursa hii kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hapa kwenye jimbo la Lushoto katika moja ya utekelezaji wa elimu Tanzania, hasa elimu kwa vitendo, serikali imetuletea bilioni 2 na milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA ambayo iko kata hii ya Mlola, na kuna manufaa makubwa sana. Na kwenye hili nitamke, hatuna deni na rais, hatuna deni na Mama Samia, kwa sababu tangu jana mmeona miradi hapa. Na naomba salamu hii ifike kwa njia ya vyombo vya habari kwamba sisi wana Lushoto mpaka sasa hatuna deni naye.